OSTV kwa ajili yako.
Yes, what's good, ni aje my people? Inaitwa exclusive interview ya OSTV Tanzania kama kaa OSTV Tanzania kwa ajili yako. Mie ni professional info quick tena Mohawa Hunter, shout out to Piskali ambao wananitaga B kwa sababu ni finest Follow D. Unaweza kuniita Hunter Michael, I killing the voice and MSC. I'm the best hunter, I hunting what you can to kill. Ujazo ni mwingi sana. Leo niko na mwanangu hapa kutokea kusini mwa Tanzania, anaitwa Gwiji la Vipaji. Wa, gwiji wa vipaji au gwiji la vipaji?
Gwiji la vipaji.
Kwa nini sasa hem tuanzie hapo yani?
Naweza kusema gwiji la vipaji cause na vipaji zaidi ya kimoja. Kwa hiyo ni vingi.
Vipaji gani ambavyo wewe unavyo zaidi ya kimoja?
Mimi ni mchoraji kwanza, lakini mimi huyo huyo ni msusi, lakini mimi ni mwimbaji. Yep. Lakini pia naweza kusema ni story writer. Yeah.
Bana, mimi na swali fulani hivi, waga najiuliza sana yani. Tena wewe nafikiri ndo nimepata mtu mwafaka kabisa kwa sababu wewe ndio gwiji wa vipaji. Kuna watu wengine wana vipaji kimoja kimoja.
Ndio.
Kwanza unaamini kwamba kila binadamu amezaliwa na kipaji? Au kuna binadamu wengine hawana vipaji? Wewe inabidi tu wapate ujuzi mambo yaende. Imani yako ni ipi hapo?
Mimi binafsi kulingana na mazingira ambayo nimeishi au na nimeona pia, nahisi kila binadamu ana kipaji chake. Ya, kila binadamu ana kipaji. Ila changamoto ambayo inasumbua ni jinsi ya kukitambua kipaji chako ni kipi.
Sasa umetisha. Swali langu ndio lilikuwa linaenda kudondokea hapo sasa.
Ndio.
Wewe ulijigundua vipi kwamba nina vipaji hivi ambavyo umenitajia, cha kuandika ngoma, songwriter wanasema, au composer, au siwe kuimba, kuigiza, kuchora na vitu kaa hizo? Wewe ulijigunduaje au mtu anajigundua vipi kwamba mimi na kipaji hichi, au ni watu ambao wanakuzunguka wanakuambia?
Kwanza katika kujigundua wewe una kipaji gani au kugundua wewe una kipaji gani inategemea. Kwanza unaweza ukajigundua mwenyewe au watu wanaokuzunguka. Lakini kikawaida ambao watu wanapaswa kuwa wa kwanza kabisa kugundua kipaji chako ni wazazi wako. Umeona? Hao ndo naamini kwa sababu hao ndo wanakuona tangu ukiwa mdogo sana. Kwa hiyo pale ndo wanaweza kujua kipaji chako. Sasa wasiposhindwa au kugundua, aidha watajua watu wa nje na familia yako, lakini pia wakishindwa hao basi ndo pale utajigundua mwenyewe. Kwa sababu kwa mfano kama mimi naweza kusema kipaji changu labda aligundua baba kabla ya mama.
Kipi kati ya hivi vinne ambavyo uko navyo?
Katika hivi vyote nilivyokuwepo navyo hakuna walichokigundua. Mwanzo nilikuwa nafanya vitu vingi. Umeona, mimi nilikuwa nafanya ufinyanzi, lakini kuna vingine sijavisema cause sivifanyi sana. Kwa mfano kushona, umeona, yani naweza kuchukua nguo hii nikaibadilisha ninavyotaka mimi, kufuma. Umeona, kwa mwanzo nilianza habari za ufinyanzi, ufinyanzi huu unafinyanga vitu. Kwa mfano si kwetu kule huwa mara nyingi, mimi ni mzaliwa wa Mbeya.
Kwa hiyo wapi?
Umeona, kwa hiyo sasa mnapokuwa mnakuwa makuzi yetu tulikuwa tunafinyanga finyanga vitu, unakuta nafinyanga labda ng'ombe, kundi la ng'ombe, nikishafinyanga vile naweka ndani. Kwa kile kitendo kikawa kinamkwaza sana mama. Kwa hiyo sometimes anafagia anatupa nje. Lakini mzee akana na kwa alivyokuwa anasema sasa kwamba anaambia mwache mtoto, hujui kwa sababu gani anafanya vitu kama hivi. Kwa mama unamkwaza. Kwa hivyo hivyo mara mimi nishaingia paka kwenye kutengeneza sui redio hizi. Niko darasa la 3 nilikuwa napata pata 200 200 na watengenezea tu redio. Umeona? Kwa kote kwa sui kusuka mota hizi za feni, nishafanya sana vitu hivyo. Kwa lakini kipaji changu kikubwa ni cha uchoraji hiki nilikigundua mwaka 1980 na 98. 98, mwaka 1998 ndio pale nilipogundua kipaji cha uchoraji kwa sababu nilikuwa nachora. Yaani na ambaye alikuwa ananilea mimi alikuwa kuna ndugu yetu ni bubu yeye, huyo ndugu yetu. Sema alikuwa anachora sana chini hivi. Kwa vile anavyonilea mimi ananiweka chini. Kwa hiyo akichora na mimi nachora. Baadaye nikajua nilivyoanza kujitambua sasa. Nikaanza nachukua nachora, lakini kulingana na mazingira, rangi hakuna, vifaa hakuna, unachukua maua unapakaza kwenye ile picha, sio nini hivyo. Lakini rasmi naweza kusema nilijigundua kwamba mimi kipaji changu cha uchoraji ilikuwa ni mwezi wa, ilikuwa 99. Nakumbuka tulikuwa tunafanya mtihani wa muhula wa mwezi wa 6. Sasa kulikuwa na masomo ya sanaa. Sasa somo la sanaa ilikuwa unachora, unafinyanga, unafuma, utapika, sio nini, unajua walimu wanakupa nini marks. Kundo pale ambapo nakumbuka nilichora picha yangu ya kwanza ambayo ilikubalika ni shilingi 500 zile za zamani zilikuwa za blue zile. Ile ndo nilichora ile picha kiasi kwamba mtihani ule nilipata 100 100.
Umeona? Kwa hiyo kitendo hicho ndo kwanza nilifurahi, nimepata mtihani ule 100 ya 100, alafu nikaona okay, kumbe hiki kitu naweza kuendelea kukifanya, kwa sababu kwanza nimeanza tu, nimefanya, kimeonekana, nimepata marks kubwa. Huwezi amini, tokea hapo mimi Mungu kama alisema nenda tu mwanangu, kwa sababu ndio.
Katika hivyo vipaji ambavyo umesema, umetuambia the way vile vilivyoanza kujitokeza na vitu kaa hizo. Wewe una kipaji cha suka suka sana na ni maarufu kusini mwa Tanzania ambako huku sasa hivi unaishi na vitu kaa hizo.
Yeah, exactly.
Sasa changamoto zipi unapitia ukiwa unawasuka suka? Sababu sana sana wateja wako ni wadada, mimi nafahamu.
Ndio.
Changamoto zipi unakutana nazo ukiwa unawasuka suka wadada?
Changamoto hazikosekani, lakini mi nadhani sina changamoto nyingi sana, japo ni chache ila ni kubwa naweza kusema, kwa sababu mimi at the same time nafanya kazi ili nipate pesa, si ndio? Niendeshe maisha yangu. Sasa kuna changamoto ambazo nazipata ni pale ambapo mteja wangu akachukulia simple kile kitu ninachokifanya. Huwa mimi sipendi mtu anayedharau huduma yangu mimi. Huwa hiyo kwanza ni changamoto ya kwanza. Lakini ni changamoto ya pili ni kwamba kwenye swala la malipo. Umeona? Kuna mwingine atakuja vile alivyojipanga nyumbani. Sasa anapokuja kwako kwenye huduma yako ukamtajia bei tofauti na alivyojipanga yeye, huwa wengi wanakujia tofauti kwamba kwa kitu gani sasa? Mbona wenzako wanafanya hivi, kwa nini wewe hivi? Umenielewa? Hicho ndio ambacho huwa mara nyingi kinanikata sana. Lakini ukiachia hapo kwamba kikawaida ni kwamba kama mtu una kiwango kidogo, kuna lugha ambayo unaweza ukaongea kwamba bwana sawa, wewe huduma yako ni hivi, ila mimi nilikuwa na kiasi kadhaa, hapo unaweza ukamuelewa. Lakini mtu anakuja kwa kipi hasa? Lakini apart from hapo, kuna mtu mwingine anaweza kukuletea itikadi labda za mapenzi, umenielewa? Kwamba hizo zipo sana, umeona?
Inatokea hii.
Kwa sababu unajua binadamu sisi tumetofautiana, kila mtu ana hulka yake na ana misingi yake. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu kwamba mimi ishanikuta kwamba mtu anamwambia kabisa hiki kitu shilingi ngapi, shilingi fulani, mtu anakuambia hata mimi. Umeona? Sasa ukimuuliza hata mimi kivipi, kwani wewe ni nani? Ah, sasa mtoto mzuri kama mimi unanifanyia hata bei hiyo. Umeona? Sasa najiuliza sasa anamaanisha nini? Umeona? Mwingine anaweza kuonyesha kabisa kwamba unaona jinsi nilivyo hivi kweli mtoto kama mimi anikazia.
Yaani anakuonyesha yani anatoa vitu au?
Umeona?
Au?
Ah, no, sina maana hiyo. Sina maana hiyo. Umeona? Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo naweza kusema zipo.
Yeah.
Ya, ila kikubwa bwana katika vyote mimi sipendi mtu adharau huduma yangu, hicho tu.
Sawa. Mara nyingi pia nakuonaga unawafanyia huduma raia wa kigeni.
Ndio.
Ni wa Japani, wa Korea, maana nashindwa kuelewa, au wa China. Mara nyingi nakuonaga hivyo. Wazungu mara chache sijawahi kuona unawafanyia huduma wazungu kwa kawaida. Ila wale raia wa kutokea sijui wa China, wa Korea, wao ndio unawajua.
Mimi pale naweza kusema ni wachache, lakini kila pande wako wachache hivyo hivyo. Mimi ambao nimefanya nao kazi kuna Wachina, lakini pia kuna Wajerumani.
Inasemekana wale ndugu zetu raia wa kigeni wanapenda sana ni kwa kwenye mahusiano na wanaume ambao wanaishi kwenye kacha. Vipi kwa kweli, ishaitokea hii? Labda Mchina mmoja akwambia bana, mtu fanye maisha kwanza gwiji, au labda Mjapani mmoja nini na vitu kama hizo, kwa wale ambao wanafanya nao kazi.
Hizo zipo sana, watu wanazungumza, ila kwa upande wangu mimi naweza kusema sijui, labda Mungu bado hajabariki. Ila kuna sasa sijui tunaweza tukaiwekaje hiyo, lakini kuna hali ambayo ilijitokeza kwa hao walikuwa wawili hao, Mkanada na Mwingland.
Wote wa kike.
Wote ni wa kike, walikuwa watoto wadogo tu, wana kama 19 19 hivi. Kwa hiyo hao, lakini ni kwamba hao nilikuwa nawachora na nakumbuka.
Tatu.
No, sio tattoo as tattoo hizi, lakini ilikuwa ni decoration hizi za maua ya nini yale wanaochora ya piko yale nini.
Piko piko nini zile.
Sasa wale huwa wanapenda sana kufanya utamaduni ambao sisi tunafanya. Kwa wakati nafanya ile kazi, sasa ule nilikuwa namfanyia kazi, kumbe naye anajifunza kwao uchoraji. Umeona? Sasa alivyotazama ile kazi akaambia, you are so genius. Umeona? Nikaambia kwa nini? Akaambia I'm doing too. Sasa nikaambia kwa hiyo umeonaje kazi yangu? Akaniambia kazi yako kiukweli ni nzuri. Yaani wewe una upeo mkubwa sana. Umeona? Na mimi najifunza hiki kitu lakini wewe umenizidi. Umeona, aliongea ukweli. Akaambia kumbe hata nyinyi mna uwezo wa kufanya kama sisi. Umeona? Nikamuuliza kwani ninyi ni nani na sisi ni nani? Sisi sote ni binadamu.
Akamwambia tatizo sisi tunapokuwa tunakuwa kule tunaambiwa tofauti kuhusu ninyi. Na ndio maana tunapokuja huku tunapata kujua ukweli. Umeona? Lakini sisi tu wenyewe Tanzania hapa kuna mambo sio kabila fulani liko hivi, linafanya hivi zile story. Lakini ukiingia ndani ndipo utagundua. Kwa akaniuliza swali moja akaniambia, vipi utapenda uje Uingereza?
Asante kwa kutazama OSTV.